Wapendwa watoto wa kipaimara, mko tayari kupewa kipaimara? Mnastahili kweli? Haya, ni kitabu gani kinatumika kufundishia imani Katoliki? Ni kitabu gani imani Katoliki?
Biblia Takatifu.
Ni kitabu gani kinatumika kufundishia imani Katoliki?
Biblia Katoliki ni Biblia Isaya.
Wewe. Mayo.
Katekisimu.
Rudia tena.
Katekisimu.
Rudia tena.
Katekisimu.
Kitabu kinachotumika kufundishia imani Katoliki ni Katekisimu. Kitabu cha pili katika Agano la Kale ni Ufunuo au ni Mathayo? Kitabu cha pili katika Agano la Kale ni Ufunuo au ni Mathayo?
Mathayo. Mathayo. Ufunuo. Ni kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka.
Kitabu cha pili ni kitabu cha Kutoka. Vitabu vitano vya mwanzo katika Agano la Kale vinaitwaje kwa pamoja?
Vitabu vya Musa.
Vitabu vitano vya kwanza kwa pamoja vinaitwaje?
Deuteropan. Deuteropan.
Vitabu vya Torati.
Torati ya Pengo ya Mwezi.
Torati ya Musa.
Vema. Vitabu vya Torati ya Musa. Aha. Ndugu yake Musa aliitwa nani? Ndugu yake Musa aliitwa nani?
Haruni.
Rudia.
Haruni.
Rudia.
Haruni.
Vema. Ni nani mfalme maarufu wa Waisraeli?
Mfalme Musa. Musa.
Daudi, Mfalme Daudi. Mfalme Daudi. Mfalme Daudi.
Je, baba yetu wa imani, baba yetu wa imani ni Petro au ni Paulo?
Adamu. Paulo.
Abraham. Abraham. Abraham.
Mke wake Abrahamu alikuwa ni Elizabeti au ni Ana?
Sara.
Rudia tena.
Sara.
Rudia tena.
Sara.
Abrahamu alikuwa na watoto wawili. Nani na nani?
Abrahamu alikuwa na watoto wawili ambao ni Isaka. Hapana. Abrahamu alikuwa na mtoto mmoja ambaye ni Isaka peke yake.
Abrahamu alikuwa na watoto wawili ambao ni Isaka na Ishmaeli. Abrahamu alikuwa na watoto wawili ambao ni Isaka na Ishmaeli.
Ismaeli. Vema. Kuna injili ngapi?
Kuna Injili moja.
Huko mmefunga.
Kuna Injili nne.
Kuna Injili moja.
Kuna Injili moja lakini wainjili wapo wanne.
Hao wainjili wanne ni nani na nani na nani na nani?
Marko, Luka, Yohane, Mathayo.
Injili ya Yohane inajibainishaje? Injili ya Yohane ina sifa gani ya pekee?
Injili ya Yohane ameandika Injili na ameandika kitabu cha Ufunuo.
Vema, lakini Injili ya Yohane inatofautianaje na zile injili nyingine tatu?
Injili ya Yohana inatofautiana na zile injili tatu kwa Injili ya Yohana imegawanyika mara mbili, Yohane wa kwanza na Yohane wa pili.
Injili ya Yohane inajitofautishaje na zile injili nyingine tatu?
Injili ya Yohane inatofautishana na zile tatu. Yeye aliandika ujaji wa Yesu Kristo. Ujaji wa Yesu Kristo.
Injili ya Yohane. Injili ya Yohane inamjumulisha Yesu na maisha yake.
Hakuna anayetaka kujaribu.
Injili ya Yohana inatofautisha na injili zingine kwa sababu Injili ya Yohana ina hadithi ya mitume lakini haina historia ya Yesu.
Injili ya Yohana haitofautishwi na injili zingine, bali zote nne zinatoa injili kuhusu Mungu.
Haya, Injili ya Yohane haizungumzi juu ya miujiza ya Yesu. Sawa? Yale matendo ya Yesu hayaitwi miujiza, yanaitwa ishara. Yanaitwa ishara. Ya kwanza aliyoifanya Yesu katika Injili ya Yohane ni ishara ipi?
Kugeuza maji kuwa divai katika harusi ya Kana.
Kugeuza maji kuwa divai katika harusi ya Kana, ambapo pia Askofu Mkuu Ruwa'ichi alikuwa amealikwa. Eti? Hapana. Nani alialikwa mwingine? Nani mwingine alialikwa?
Aliyealikwa ni Yesu Kristo.
Na nani tena?
Aliyealikwa katika karamu ile ni katika harusi ile ni Yesu Kristu na Bikira Maria.
Salini sala ya imani wote. Wala udanganyi wala udanganyiki. Amina. Kuna kanuni 10 na ngapi za imani? Kuna kanuni 10 na ngapi za imani?
Kuna kanuni mbili za imani,
Yaani ipi na ipi?
ya mitume na amesea.
Na mitume na Amesea.
Kuna kanuni mbili za imani, kanuni ya mitume na kanuni ya messiah.
Kanuni ya mitume na kanuni ya Amesea.
Kuna kanuni mbili za imani, kanuni ya mitume na kanuni ya Nikea ambayo ni ya misa.
Hebu isali hiyo kanuni ya Nisea. Salini kanuni ya Nisea.
Sakramenti ziko 10, zitajeni.
Sakramenti ziko saba, nazo ni ubatizo, kipaimara, ekaristi, upatanisho au kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu, ndoa.
Unataka kuongeza au kupunguza?
Sakramenti ziko saba, ndizo hizi: ubatizo, ekaristi, kipaimara, upatanisho au kitubio, upako mtakatifu wa magonjwa, upadri na ndoa.
Je, misa ina sehemu 6 au 7? Misa inazo sehemu 6 au 7?
Liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Mbili Ekaristi.
Liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Leo misa inaongozwa na askofu. Je, misa inapoongozwa na katekista inaitwaje?
Ibada. Ibada.
Misa ikiongozwa na katekista inaitwa kweli.
Ibada.
We.
Katekista aongozi misa, ni padri au askofu, lakini katekista anaongoza ibada.
Katekista anaongoza ibada bila padre, sivyo? Aha. Katika Agano la Kale kuna manabii wengi. Nataka mnitajie tu manabii 12. Manabii 12. Manabii 12 ni yupi na yupi?
Manabii wako 12
Zaidi ya 12, nitajie tu 12.
ambao ni Simoni Petro.
Mayo, mayo, mayo. Mwingine. Manabii nitajieni tu 12. Yule wa kwanza. Haya, endelea.
Manabii wako wengi, baadhi yao ni hawa: Nabii Danieli, Nabii Yeremia, Nabii Isaya, Nabii Nathanaeli.
We. Achia, mpe mwingine. Huyu.
Manabii wa Agano la Kale Isaya, Yeremia, Danieli, Ezekieli, Nathan.
Manabii 12 ni Yeremia, Isaya, Ezekieli, Musa, Danieli.
Manabii walio katika Biblia ni Nabii Isaya, Nabii Ezekiel, Nabii Musa, Nabii Nathaniel.
Manabii waliokuwepo katika Biblia Agano la Kale, Nabii Danieli, Nabii Ezekia, Nabii Isaya.
Manabii walioko katika Agano la Kale kuna Nabii Isaya, Nabii Yeremia, Nabii Elisha, Nabii Samueli.
Nabii ni Yuda Tade.
Nabii wa Agano la Kale ni Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli, Noeli, Amosi, Elisha, Eliya, Musa, Mika, Yona, Baruku, Maombolezo.
Umesogea. Umesogea, hongera. Ni sakramenti zipi zinatuingiza katika kanisa? Sakramenti zipi zinatuingiza katika kanisa?
Ubatizo,
Ndoa.
kipaimara, Ekaristi Takatifu.
Na ndoa?
Hapana.
Hapana. Ndio, ubatizo, kipaimara na ekaristi takatifu. Sakramenti ya daraja ina ngazi 2 au 5?
Sakramenti ya daraja takatifu, sakramenti ina sehemu kuu tatu:
Yaani
frateri, shemasi na upadre.
Sakramenti ya daraja takatifu ina ngazi tatu: shemasi, padri na askofu.
vema. Shemasi, upadre na jimbo kuu la Mbulu lina parokia ngapi? Kwani jimbo letu linaitwaje? Linaitwa, lina parokia ngapi?
Ina parokia 147.
Unaweza kuzitaja? Vema, vema. 147. Paroko wa parokia hii anaitwa nani?
Joseph Ndambo.
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Mbulu ni nani? Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Mbulu anaitwa nani?
Edgar Maranti.
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Mbulu anaitwa nani?
Jimbo la Mbulu si jimbo kuu na askofu wa kwanza ni Askofu Josephat Lebulu.
Askofu mkuu wa kwanza anaitwa Edgar A. Maranta
Wa jimbo gani?
wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Vema. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu, sikiliza vizuri. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Leo anaitwa nani?
Papa Paulo Yohane wa Pili. Anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Rudia tena.
Anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Rudia tena.
Anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Mtakatifu Yohane Paulo wa pili. Nipeni sababu nne. Sababu ngapi? Sababu ngapi? Kwa nini Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria? Sababu ngapi? Nne.
Wakatoliki hatumwabudu Bikira Maria bali tunamheshimu.
Vema. Sakramenti zipo ngapi?
Sakramenti zipo saba: ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, upatanisho au kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu au padri, ndoa.
Je, mimi nitapokea sakramenti ngapi wakati wa uhai wangu? Nitapokea sakramenti ngapi wakati wa uhai wangu?
Utapokea sakramenti sita: ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, mpako mtakatifu wa wagonjwa, upadri, kasoro ndoa. Lakini umefunga ndoa na kanisa, ndio maana una pete mkononi.
Pigieni makofi. Jimbo Kuu la Dar es Salaam linazo dekania ngapi? Linazo dekania ngapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 12. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 11.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 6.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 7.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 8.
Dekania 14.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 34.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 14. 4.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 11.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 13. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 13.
Dekano wa dekania yenu anaitwa nani? Askofu mkuu. Dekano wa dekania yenu anaitwa ni askofu mkuu.
Dekano wa dekania yetu ni Mtakatifu Agustino.
Dekano wa dekania yenu anaitwa
Anaitwa Father Vivian.
Father Vivian Menezes. Haya, mitume 12 wa Yesu ni wakina nani?
Simoni Petro, Andrea, Yakobo, Yohane, Filipo, Bartolomayo, Tomaso, Matayo, Simoni, Yakobo Alfayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu.
Mitume 12 wa Yesu: Simoni Petro, Andrea, Yakobo, Yohane, Filipo, Bartolomayo, Tomaso, Matayo, Yakobo Alfayo, Tadayo, Simoni Mkananayo, Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu.
Simoni Petro, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Bartholomayo, Yakobo Mkanani, Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu.
Simoni Petro, Andrea, Yakobo, Tomaso, Bartholomayo, Filipo, Matayo, Yakobo mwana wa Alfayo, Tadayo, Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu.
Haya, tosha.
Simoni Petro, Andrea,
Vizuri Mike.
Simoni Petro, Andrea, Yakobo, Tadayo, Bartholomayo, Yohane, Filipo.
Kwa hiyo tutaahirisha kipaimara mpaka mwakani. Sawa eh? Hapana, tutawapa kipaimara, lakini kwa kuwa mnahitaji bado kuendelea kuijifunza imani yenu na kuimarisha maadili yenu, mtaendelea na mafundisho. Mtaendelea na kitu gani? Baba paroko, naomba uhakikishe kwamba hawa vijana wanaendelea kupewa mafundisho ya imani na maadili. Ndugu wapendwa, kabla ya kutoa sakramenti ya kipaimara, tutawaalika waimarishwa wakiri imani yao, na kwa kuwa sisi ni wabatizwa pamoja nao, tutajiunga nao katika tendo la kukiri imani. Tusimame. Je, mwamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote na fahari zake zote? Je, mwamsadiki Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia? Je, mwamsadiki Bwana wetu Yesu Kristu, mwanaye wa pekee, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa amri ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Je, mwamsadiki Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii, na ambaye leo mtampokea kwa namna ya pekee kama alivyompokea mitume siku ya Pentekoste? Je, mwasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Ndugu wapendwa, hiyo ndiyo imani yetu, ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama pamoja nanyi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa ndugu zangu, nawaalika tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili kwa wema wake awamiminie Roho wake Mtakatifu hawa watumishi wake ambao wamekwisha kuzaliwa katika uzima wa milele walipobatizwa. Naye Roho Mtakatifu atakayempokea tena kwa mpako wake awajalie kufanana na Kristo mwana wa Mungu. Kila mmoja anaalikwa kusali Kimoyomoyo kwa kitambo kifupi ili kuomba ujio wa Roho Mtakatifu. Mikono. E Mungu Baba Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio uliowazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa kutoka katika vifungo vya dhambi na mauti. Basi sasa, e Bwana, tunakuomba wamiminie Roho wako Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, wape roho wa shauri na nguvu, wape roho wa elimu na ibada. Tunakuomba wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mwanga wako nisikie moyoni mwangu.
Ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Lina maana.